Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi hawa wamekuwa na kero kubwa swala la ardhi. Hata uje uambie nini, uje usimame hapa kiwanjani useme kitu gani, walikuwa hawanielewi. Wananchi wangu walikuwa hawanielewi, lakini mimi nilielewa kwamba wana haki ya kutokunielewa. CCM oye! Wananchi hawa walimwona Waziri Lukuvi akija hapa. Wananchi hawa walimwona Waziri Lukuvi ndani ya bunge akiwapa ekari 300. Ndungu oye! Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, ekari 300 hizo zimechukua muda mrefu sana kuwafikia. Nawashukuru sana wananchi wangu, japo walikuwa wananikumbusha kila saa, lakini niseme ukweli, wananchi wangu wa kata ya Ndungu, ikiwa na maana Misufini na kijiji cha Ndungu, mmekuwa wavumilivu sana. CCM oye! Niseme mimi kabla ya waziri, ardhi hii mnayopewa leo, aliyewapenda kwa dhati ni Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ni rais wa kipekee, na ninaomba wananchi wa Ndungu mniwie radhi. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna taratibu zetu. Mgombea wetu wa urais 2025 anaitwa Samia Suluhu Hassan, anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan, ndiye aliyewapa ardhi hii mnayopewa leo. Mheshimiwa Pinda ametuma, mimi mlinituma nikamuomba, leo amemtuma waziri aje awape ardhi yenu.
Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa hekari 300 kwa ajili ya kata hizi mbili zenye vijiji vitatu. Kazi tulikwisha ifanya, tumeshapima viwanja. Ndungu peke yake wana viwanja 490 katika hekari 100 zilizotengwa kwa ajili yao. Msufini wana viwanja 490 katika hekari 100 zilizotengwa kwa ajili yao. Mpirani wana viwanja 514 katika hekari 100 zilizotengwa kwa ajili yao. Kwa hiyo wenyewe hakuna anayesema mimi nimezidiwa, wote tumewagawia sawa. Sasa kwa maneno ya utangulizi, kwa muda mrefu sana mmekuwa mkisubiri jambo hili. Niwapongeze sana Wanandungu na Kaole kwa Maole kwa uvumilivu wenu. Ardhi sehemu nyingine duniani ni vita, watu wanauana. Hata hapa Tanzania kuna kona kona watu wanachinjana kwa ajili ya ardhi. Wanandungu, mlipotulizwa na mbunge wenu mkatulia. Na wapongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mmetishwa sana juu ya eneo hili. Naomba nitumie nafasi hii kumwambia huyo mwekezaji, uamuzi uliotolewa ni uamuzi wa serikali. Hatutasita kuchukua hatua zaidi kwa atakayesumbua wananchi hawa ambao kwa ridhaa ya Mama Samia ameridhia ekari 300 zibaki kwa wananchi. Maelekezo unayajua, mkurugenzi, maelekezo mnayajua. Haukuwa uamuzi mdogo kwa Mheshimiwa Rais kutoa ekari 300 kwa ajili ya wananchi. Ni jambo la hekima kubwa, na kwa namna yoyote ile hatutasita kuchukua hatua kwa mtu atakayewabuguzi wananchi hawa kwa sababu ya alichokifanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuanzia tutakapokuwa tunayazungumza haya leo, ardhi hiyo ni mali ya wananchi wa kata hizi mbili. Kinachobakia hapo ni utaratibu wa kuzikamilisha. Kikamilisha kesho, nenda kaendelee na kazi yako.
Hakuna kitakachozuiliwa kuendelea kufanyika juu ya uso wa ardhi hii ya ekari 300 kuanzia ninapoongea. Nikuombe Mheshimiwa DC, usalama wa eneo hili uko chini yako. Ninakuomba hakikisha wananchi wanaishi bila mashaka. Aliyetoa ni mpendwa wao, na tukifanyiwa fujo zaidi, mwisho tutaamua mambo mengine. Tulitoa ardhi ile ni sisi, tunaweza tukaamua vinginevyo tukiona hakuna utulivu kwa mwekezaji. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda kurekebishwa, na nimewaagiza na namwagiza kamishna wa ardhi, tayari tumeshatayarisha majina yenu yote kwenye maeneo yote, na eneo hili lililotwaliwa na serikali likaridhiwa kuletwa kwa wananchi wa Ndungu, sasa ni mali ya wananchi wa Ndungu. Huyu kidosho huyu mama amepambana sana. Yaani siku ya pili nilipohamia Wizara ya Ardhi, hoja namba 1 kutoka kwa mama Kilango hapa ilikuwa ni ardhi ya Ndungu. Nilikuwa napata kama usingizi. Sasa mama nifafanulie vizuri, sema yaani mwanangu mimi sipati usingizi kweli. Nikasema usingizi utaupata. Na mimi nadhani wana Ndungu leo mtalala usingizi. Uongo kweli?